Water from the wells of salvation. Nataka tu kusema hilo kisha we shall be done. Mwandishi wa kitabu hiki cha Isaia anasema namna hii, with joy, yani katika Kiswahili ni kwamba na furaha mtafanya nini? Mtachota maji, ama kwa Kiswahili nasema nini?
Mtachota maji katika kisima.
Au mtateka maji katika visima vya wokovu na furaha. Sawa sawa. The point number one ni kwamba na furaha, with joy. And number two, wells of salvation. Yaani nataka kusema kuzungumzia kitu inaitwa women, wells and weddings. Women, wells and weddings. In this, ukiweka women, wells and weddings on a line, we have something that is happening there. And that is the only thing I want us to know. Kisha tunaomba. Nataka niwarudishe nyuma kidogo ya kwamba nilipoanza nilisema ya kwamba whenever you see a word, unajaribu kuangalia katika Biblia pahali ambapo hilo jina limeweza kuappear. Now today the word is wells. Yaani pahali popote ambapo wameweza kutaja neno kisima katika Biblia, pahali hapo, ili kudraw one last conclusion ambayo nataka tuweze kuidraw today. Unapoangalia hapo nyuma, wakati Isaac alipokuwa anatafuta bibi, walikutana na bibi ya Isaac alikuwa anaitwa nani? Rebeka. Sawa sawa. Walikutana Isaac na Rebeka walikutana wapi? Aya, ama mtu ambaye alitumwa kuenda kutafutia Isaac bibi alipata bibi ya Isaac wapi? Kwa kisima. Sawa sawa. Aya, Yakobo alikutana na Rachel wapi? Kwa kisima. Sawa sawa. Hata tunaporudi nyuma, Musa alikutana na bibi yake wapi? Kwa kisima. So why is it that watu ambao wasichana ambao walikuwa wanaenda mtoni hawako wanarudi? Yaani akirudi anarudi na Bwana. Akienda tu kuteka maji, akirudi anarudi na nani? Anarudi na Bwana. And it is so dangerous until today ya kwamba anaweza enda maji na awache huko kibuyu na afanye namna gani aende. It is true until today. And huko zamani watu walikuwa wanaolekea mtoni, yaani akienda mtoni chances kama ni msichana kurudi ziko minus. Yaani omba tu Mungu kwamba afanye nini? Arudi na maji, lakini asiporudi jua amefanya namna gani? Ameenda. So what is the point I want to draw from this? Hata unapokuja in the New Testament tunapata that woman in John, is it John 5? Yule mama nini? Msamaria alikuwa wapi? Alikuwa kisimani na akakutana na bwana yake wapi? Kisimani. Isaiah anasema namna hii, with joy you will draw water from the wells of salvation. I've said women, weddings and wells. Yaani ya kwamba it is very dangerous mwanamke akienda mtoni, yaani msichana akienda mtoni, it is very dangerous kwa sababu ataenda na afanye namna gani? Aolekee huko. One philosopher says that the wisest lion hunts, inahuwa inaenda kutafuta chakula saa ngapi? Ama inatafutanga chakula wapi? The wisest lion ikitaka kuwinda inaendaga wapi? Kwa maji. Masaa ya saa ngapi? Wakati watu wanakuja, wanyama wengine wanakuja kunywa maji, ndipo simba mwerevu anaendanga kuwinda pale, kwa sababu anajua watu lazima watakuja nini? Watakuja mtoni. Na kwa hivyo pahali pana maji ni pahali ambapo watu walikuwa wanakutania. Na in the case ya mama Msamaria ya kwamba katika ama pahali ambapo Alikuja kuchota maji ni katika kisiwa cha nani? Cha Yakobo. Tunaambiwa kwamba Yakobo alipokuja, ama Yakobo ndiye aliyekilima kisima hichi. Alikuja akapata jiwe kubwa liko pale, akalitoa yeye peke yake, jiwe ambalo lilikuwa limeshinda wanaume kulitoa. Yeye alipolitoa likaanza kutoa maji, na lilipoanza kutoa maji wakayaita the living waters of Jacob. Nasema wanawake walipokuwa wakienda mtoni walikuwa wanaenda na wanarudi wakiwa katika ndoa. That is the basic assumption ambayo tunaifanya mchana wa leo, ya kwamba wakienda mtoni wanaenda wanarudi kama wamefanya namna gani, wameoleka. Tunapokuja in the New Testament, let us not go there. Lakini ni ya kwamba when women go to the well, they come back with a husband. When you go to the well, you come back with a husband. Isaiah anasema, with joy you shall draw from the wells of salvation. I want to conclude. I want to conclude. My conclusion is very simple. Ya kwamba whenever a woman goes to the well, chances ya kwamba atapata bwana they are so high. Sawa sawa. Na chances ya kwamba atarudi akiwa katika ndoa they are very very high. Wacha turudi katika maisha yetu ya sasa. Popote wanapotaja mwanamke katika sisi tunajua kwamba watakuwa wameongelea nani? Wakitaja mwanamke watakuwa wameongelea nani? Wameongelea kanisa. Sawa sawa. Na wanapotaja mwanamume watakuwa wanaongelea habari za nani? Za Yesu Kristo. Yaani ya kwamba tunaposema ya kwamba mwanamke tunaongelea habari za kanisa, alafu Bwana ni nani? Ni Yesu Kristo. Na ndiposa mwandishi huyu anasema ya kwamba with joy you shall draw. Watu ambao walikuwa wanaruhusiwa kwenda maji walikuwa ni akina nani? Wamama. Na wamama wanapoenda maji wanaenda na wanakutana na nani? Na Bwana. Wanaenda namna hiyo, harusi inafunganishwa, wanaenda namna hiyo. Na hapa tunaambiwa ya kwamba you need to draw water from the well of salvation. So who is supposed to draw this water? Wamama wanafaa kwenda wapi? Mtoni. Sawa sawa. Isaya anasema ya kwamba with joy you shall draw water. Nani wanafaa ku draw this water in Isaiah 12? It is this woman ambaye ni nini? Ni kanisa. Sawa sawa. You need to draw water joyfully from where? The wells of salvation. Even when you read Jeremiah 2:13 anasema ya kwamba God is the fountain of living waters. Yaani kwamba Mungu ndiye kisima cha nini? Cha maji. Na habari ambayo naizungumzia mchana wa leo ni habari ya kanisa na nani? Na Kristo. Ya kwamba Wakristo wanafaa kumtafuta huyu bwana harusi. Na bwana harusi huyu Biblia inasema ya kwamba you need to draw him from where? From the well of salvation. Sasa swali la kumaliza, which is this well ambayo Isaiah anaongelelea? Ni wapi hapo ambapo tukienda tunampata huyu bwana ambaye tunamzungumzia? Where can we find this husband? Tunaweza mpata wapi? As simple as that. Yani nasema I'm recommending to you this book.
Ya kwamba with joy you shall draw waters of salvation from where? From this book. This is the well ambayo walikuwa wanaizungumzia, ama Isaya anajaribu kuzungumzia this well, ya kwamba with joy you shall draw water from this well of salvation. This well of salvation, ya kwamba ukitaka habari za bwana harusi ambaye kanisa hili linamngojea, habari zake tunazipata wapi? Tunazipata katika kitabu hiki. If unamtaka ama uko katika safari ya kumngojea huyu Yesu Kristo, ni lazima umtafute wapi? Ni lazima umtafute hapa. Kabla wewe hujajiandaa ama wakati unapokuwa ukimtafuta, Isaya anasema ya kwamba mtafutie wapi? Mtafutie katika kitabu hiki. This is our well of salvation. Na hapa ndipo tunaweza tukampata huyu bwana harusi ambaye anakuja kumchukua mwanamke ama ambaye anakuja kufanya namna gani? Kulichukua kanisa lake. Na Isaya anatumia the term joyfully, yani kwa furaha ukaweze kufanya namna gani? Kuteka maji. Na ndiposa nauliza kwamba katika dunia hii, dunia ambayo tunaishi hii, iko na furaha? Do we have joy in this world? Kuna wale wa yes na kuna wale wa no. But Isaiah still says, ikuwe yes, ikuwe no, you should do what? Joyfully draw water from that well. Yaani ni ya kwamba licha ya kwamba maisha yamekuwa magumu, licha ya kwamba hali ni ngumu, lakini whenever you meet this Jesus Christ, you become joyful. Whenever unapokutana na huyu Kristo, hauwezi ukaenda jinsi ambavyo ulifanya namna gani ulikuja. Mwanamke huyu alikuwa amesumbuliwa na mabwana za watu, lakini wakati alipomkuta Kristo alirudi kama amefanya namna gani? Kama amefurahia. Wakati ambapo maisha yamekuwa magumu, wakati unapomtazama Kristo, wewe maisha yako yanafanya namna gani? Yanabadilika na kuwa na furaha. And this one inatuleta katika fungu letu la makambi haya, ikiwa ni fungu la 2 Kings 4:1-7, ya kwamba palikuwepo na nani? Palikuwepo na mwanamke mmoja, sawa sawa. Na nilipouliza siku ya kwanza nikauliza ni kwa sababu gani mwandishi huyu hakumtaja mwanamke huyu. It is because of why. Na kwa yeye ni bibi ya nani? Bibi ya nabii. Lakini ni kwa sababu gani hakumtaja? Yaani mzee hapa anaposimamishwa anasema ya kwamba wacha makamu ama wacha bibi yangu afanye namna gani, asalimie, si ndio? Lakini nabii alipokuwa akiongea hapo ana introduce bibi yake, ama what are the chances? Kwa sababu mwandishi wa Biblia anasema ya kwamba hakuwa anafanya namna gani, hamjui jina, na akamtaja tu kwamba a certain woman. Unaposoma historia ya mwanamke huyu unapata ya kwamba alikuwa ni bibi ya mtu anaitwa Obadia, na kwa sababu alikuwa ni bibi ya mtume na Obadia, akafika mahali maisha yakaweza kumchapa, maisha yakamfikisha katika kona fulani, madeni huku na huku, kisha mwisho akakosa tumaini na akafika mahali ambapo alikosa mbele na nyuma. What did this woman do? Alimkimbilia nani? Alimkimbilia Elija. Yaani ya kwamba wakati maneno yamekuwa magumu, you run to who? You run to Christ. And you will only find a solution where? You will only find a solution here. Yaani katika stori hiyo tunapata ya kwamba mwanamke huyu ama Elisha anasimama katika kiatu cha Mungu, ya kwamba wakati maisha yamekuwa magumu unamkimbilia nani? Unamkimbilia Mungu. Na unapomkimbilia Mungu, Mungu wetu kila wakati ana suluhu ya ile ambayo inakufanya namna gani? Inakusumbua. That is why Isaiah says, with joy you shall draw Water from the well of salvation. Yaani na furaha unapomkuta Kristo, maisha yako yanabadilika na yanakuwa na nini? Yanakuwa na furaha. Licha ya kwamba mwanamke huyu alikuwa amepigwa na maisha, maisha yamemfikisha mwisho, lakini alipomkimbilia Kristo alifanya namna gani? Fungu la 7 linasema ya kwamba go and be free. Nisema I'm making one point. The point is this. I'm recommending this book unto all readers, ya kwamba it is only here ambapo tutapata suluhu ya kila jambo ambalo linafanya namna gani linatusumbua. Wakati maisha yamekuwa magumu, kama mama huyu. Mama huyu alikuwa na option ya kutolipa hili deni. Yaani wakati mimi nimekopeshana na Pastor Collins, tukikopeshana na wewe pesa, niko na haki ya kudai bibi yako? No, because agreement ni ya watu wangapi? Ni yangu na Pastor Collins. Na agreement ilikuwa ni kati ya Obadia na wale watu wa madeni. Na kwa hivyo watu wa madeni hawakuwa na ruhusa ya kuenda kumdai nani? Kumdai mama. Lakini mama anakubali kupitia changamoto hizi zote, but finally alijua pahali pa kukimbilia. I said this is a case study ya mama huyu. Mama huyu analia akiambia mtumishi wa Mungu ya kwamba watoto wangu wanafanya namna gani? Wanachukuliwa. Yaani my children are almost taken. Wakati huu tunapoongea hivi, maisha yameweza kuwa magumu kwetu. Unapata ya kwamba hata tumetoka, vijana wetu wametoka wameenda Saudi Arabia kutafuta nini? Kutafuta kazi. What is that? Life is taking away our children. Yaani watoto wetu wamechukuliwa na nini? Wamechukuliwa kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Lakini at the end of the day tunasema ya kwamba if you run back to the well, you will joyfully draw waters of salvation. I said I'm concluding. My conclusion remains ya kwamba tuweze kusoma nini? Kitabu hiki, kwa sababu katika kitabu hiki tutapata furaha ambayo inazidi kila jambo. Mungu amani aweze kuwabariki.
Amen.
Shall we pray? Our dear God, thank you for being a good God unto us. We pray that we may earnestly search you to find you in the scriptures. As we try to find you, may your Holy Spirit